Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga alifanya na Moi, hakutoa eka 5. Akati akifanya na Kibaki, Raila hakuguza. Juzi tu akafanya na Uhuru, hakuguza. Hadi sasa hii Raila Amolo Odinga baba yetu ametoa eka 5 free.
Ameongwa.
Na bado unakuja kusema hapa ati William Samoei Ruto ni one term. Pumbavu wewe. Mimi nakwambia tu ati si kwa ubaya. Sasa hii bwana Ruto hana kazi mingi. Na Wakenya wanapenda William Samoei Ruto vibaya. Na sasa hii ukisema one term mdomo yake itapigwa ngumi.
Ni Waluhya tu.
Na ukisikia sikio, ukisika sikio itakatwa ibaki. Hatutaki saa hii penye imefika Kenya, hatutaki ujinga sisi. Sisi baada ya Raila Amolo Odinga ako sawa, kila kitu iko sawa. Saa hii ona, saa hii ona wa Kenya. Saa hii hakuna pesa, pesa zote ziko Homa Bay. Hii wiki, Mr. Speaker, hii wiki yote kitu tumeona Nairobi, pesa zote tunafanya direct Homa Bay. Kesho Madaraka Day. Na mimi nasema hivi, wanasiasa, kesho tunawatusi saa ngapi? Muongee tu kwa Madaraka Day yenyu yote, then saa 12 sharp tutakuwa hapa hapa Jacaranda tena. Tunataka tuanze kuwatusi one by one. Kwa nini tuwatusi?
Pika hiyo si mada.
Mr. Speaker, kumba, madam, unanyesa. Hakuna mtoto, kuna kitu. Mr. Speaker, I'm sorry. Mr. Speaker, nime withdraw. Mr. Speaker, hapa Jacaranda sisi wote hakuna mtoto hapa. Sisi wote ni watu wakubwa. Na sisi pia ndio tunapigania hii Kenya kushinda kila mtu. Juu hata wale wanasikianga hapa ndio waongee. Na tumeshinda wabunge wengi, wengine waongeangi. Hata unichukue Mosi wana hapa, uniweke kwa ghorofa na uchukue mbunge mwingine. Hakuna mwenye namjua, mimi najulikana kumliko. Hakuna kazi anafanya. So tunasema hivi, ni hapa tuliwaomba gari, mkatunyima. Kama tulikupigia simu utupe gari, sisi watu wa Jacaranda ukatunyima. Tutasoma namba yako na tukutusi tutakutusi one by one. Nikimaliza Mr. Speaker, kama uko kwa serikali, kaa kwa serikali. Na kama unafanya mtu, usiblame mtu, blame we mwenyewe, usiblame mtu. Hata kama mtu kuna advisor, kwanza we mwenyewe ujiite mkutano kiwewe kabla ufanye kitu. Mimi huwa najua niko free. Naweza tembea kila mahali. Na wengine hapa mtakimbizwa kama baskeli ya kuibiwa. Msimamo kwa siasa ni kitu ya maana.
Kabisa. Muhimu. Kabisa.
Na sahani yenye umekula ati unapupu. Sitaongea, sitaongea, lakini
Achilia tu hapo.
kwa wenye nilikuwa nao live kwa YouTube channel yangu kama kawa kutoka saa 2 sharp niko kwa YouTube channel yangu live.
Omosh Wunya Masangwe.
Niko kwa YouTube channel yangu live.
Ndio Karen.
2 hours kama niko kwa YouTube channel yangu. So kama uko na shida yoyote na mafans wangu wananisikia, kama uko na shida yoyote nitakuhoji na uweke namba yako na usaidiwe.
Binjaki.
Omo YouTube channel yangu. Asante sana Mr. Speaker. Najua wewe ni Wetangula.
Comment section wewe.
Sorry.
Haya, bwana nani kuja?
Years ago, 2 to 3 years ago, kitu ilifanyika.
Orera Ward 2027. Mtu Mheshimiwa Spika, mtu anaweza kumbuka 2 to 3 years ago tukiwa hapa kwa
Na ikifika wakati wa siasa, Mr. Speaker, wanakuja tena, Mr. Speaker, na vitu vidogo dogo, Mr. Speaker. Na ule vitu vidogo dogo, Mr. Speaker, wanatuconfuse na tunawapea viti tena, Mr. Speaker. Ili hali wewe unasahau umehangaika miaka 5 kabisa, ukihangaika huu kila mahali popote. Ule mbunge wako ameenda kutulia, Mr. Speaker. Anajenga magorofa huko mahali my state yake, lakini baada ya miaka 2 ndio siasa ifike, anarudi tena. Anakuja anaanza kupeana 200 200 200, anakupea uniform, anafanya hivi ndio umchague tena. Juu ya ujinga unaingia unamchagua tena. Miaka ingine 4 unakula shida mpaka unamngojea, Mr.
Mr. Speaker.
Speaker. So Mr. Speaker, Kenyans tunafaa tushanuke. Ukichagua mbunge unafaa umuone kila siku kwa dhiki na kwa faraja, Mr. Speaker. Thank you so much, Mr. Speaker.
Asante.
Chukua namba 2 haraka haraka bwana.
Leta mic, leta nani, leta mic.
Ruto.
Pia tujue sheria zetu kama Afrika, na Mkenya ndiye ataleta muungano hii Afrika. Na Mkenya siku zote katika hili bara la Afrika ndiye anaongea ukweli. Sasa naingia kwa mada direct ambayo tunataka kuulizana ya kwamba je, mwanasiasa atatusaidiaje katika hili bunge, ama mwanasiasa sisi tutasaidianaje katika hii nchi yetu? Manake maovu yamekuwa mengi. Manake sasa hii tukiangalia serikali haitetei mwananchi wa kawaida. Nataka kuambia wanasiasa ya kwamba wakati mnapigiwa kura, tukuwa tunarudi nyumbani, tukuwa tunarudi pale kura zilitoka, na tupate ya kwamba wananchi ndio wale tunashughulikia. Tukaangalie barabara, tukaangalie shule, tukaangalie hospitali na afya za watu wetu ambao wametupigia kura. Nasema hivi kwa sababu Wakenya wengi tumesahaulika. Wakenya wengi leo hii wanaumia. Tumeona hivi karibuni, Mr. Speaker, Madaraka Day ilikuwa iende Kitui, lakini kusema ukweli walibeba wakapeleka kule kwingine. Nataka kusema ya kwamba ukiangalia Kitui na uangalie Homa Bay, ukweli ni kwamba Kitui ni kaunti ambayo iko chini sana, na ukweli ni kwamba Madaraka Day ililetwa kwa sababu watu wakaweza kusaidika katika kule mashinani. Wakipeleka Madaraka Day, wangepeleka kule Kitui, ingetusaidia kusolve shida mingi ambazo ziko huko Mwingi, ambazo hakuna maji, hakuna matibabu. Asante. Kitu ingine ya kwamba ni ya kwamba kuna huyu sawa sawa sawa.
Uko nje ya mada. Order, order members. Order member, ikiwa nimekuchagua na unakuja kuongea vitu outside the topic, I'm going to take you out. I give another person.
I apologize. I withdraw. I withdraw. I withdraw. I withdraw. Sasa kuna mada ingine ambayo ilisemekana ya kwamba kuna hii rubber stamp ya Attorney General ilipatikana katika ofisi ya president.
Ramba Ramba stam.
Hii rubber stamp, nataka the work of the Attorney General is the legal advisor for the president. Na inasemekana ya kwamba huyu rais wetu sio mtu wa kuchukua advice kutoka kwa ground. Tunataka kusema ya kwamba the rubber stamp, it has very big meaning towards achieving the goals of what you promised the Kenyans. Ya kwamba tunataka kuambia watu ya kwamba that rubber stamp should be taken to the recognized person. Tunataka kuambia Ruto ya kwamba heshimu watu wenye wako katika ofisi zao, watu ambao wanataka wafanyiwe mambo yao ikaweze kuendelea. Ule Attorney General yuko na kazi zake, na mwananchi pia anafaa.
Order member. Just take one question.
Swali lazima bwana, kama election hatuko Uganda, tuko Kenya.
Jitae. Kwani hii bunge ni yako? Mheshimiwa.
Order, order members.
Ni nini?
Unajua bunge.
Si unifanye venye unataka.
Order, order.
Fanya hivi. Sasa umpigane.
Ona, hatujuani, tunipige basi. Hatujuani. Hatujuani bwana.
Order.
Na mwenye kona nguvu apite hapa bwana.
Nipige.
Usiniletee uoga. Usiniletee uoga. Usiniletee uoga.
Uliza swali.
Ai. Bwana nisema uoga.
Uliza swali.
Kulingana na vile umezungumza, umesema kwamba Mheshimiwa Rais sio rais ambaye, sio mtu ambaye anachukua advice kwa wananchi ama kwa hao wenzetu ambao ningelipenda niombe kwa heshima na taadhima kwamba kulingana na vile umesema hiyo swala la rais kwamba hapatangi chukuangi mawaidha kwa wenzao, hiyo umepata wapi?
Kwa nyumba unasema hebu niende na cheki.
Nataka kujibu. Shauliza. Wacha nijibu mheshimiwa mbunge mwenzangu ya kwamba tumeona hivi karibuni kuna wengi wametoka katika serikali. Kumekuwa na mheshimiwa Gachagua ametoka katika serikali akasema ya kwamba Mr. Rais hawasikizi. Hivi majuzi kumekuwa na Mr. Muturi alitoka katika serikali akasema serikali Ruto hawezi sikiza wananchi.
Standing orders. Standing order. Sawa.
Ni hivyo hivyo ndio rubber stamp na nini.
Si useme una mic. Si useme una mic. Sasa kama una mic wewe shida yako sasa.
Hao si wa Mr. Speaker. Pea Mkenya ongee, pea Mkenya ongee, si wa hao hivi wote si wa Kenya, pea Mkenya. Hawezi enda one term, Ruto hawezi enda one term, hawezi. Mr. Speaker, wacha niendelee. Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee?
Before I continue with anything, you will protect.
So nasema hivi, kwa serikali ya William Samoei Ruto, hatutaki ujinga.
Basi, mimi nilikuwa nataka kusema hivi, nikiendelea. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi.
Sawa, uko sawa.
Order, order members.
Mr. Speaker, kwa hii serikali ndio tumeona visarakasi mingi sana. Kwa hii serikali ndio tumeona vituko ambavyo hatujawahi ona. Kitu ya kwanza, mimi nimeshasema Ruto ni one term.
Huyu atapigwa.
Na ni one term na itabaki kuwa one term. Na ni nguvu ni ya one term. Na si mimi peke yangu ndio niko nasema one term. Hata na hao wananchi wenye wameketi hapa Jacaranda. Wasikudanganye wewe Ruto eti wewe unaenda kuwa hapo term mbili 10 bila break. Mimi nataka kuambia hivi. Kitu ya muhimu hapa, Mr. Speaker, mimi niko najua mada. Mimi najua mada. Mimi najua mada.
Hao ndio wanatembea, acha waongee. Si ni wale wako.
Mimi nasikia hapa baadhi ya wananchi wanasema Ruto 10 bila break. Na hata hakuna kitu ya maana ambayo Ruto amewapatia. Kazi hawana, ni kuja kupiga tu. Hata afadhali Nuru Okanga ameenda huko ameomba chenye ameomba, ameletea wananchi wa bunge. Lakini huyu mtu mmoja ambaye anaitwa William Samoei Ruto ni propaganda na kutenga na ku observe vitu ambavyo wananchi wanafanya, kisha anaangalia ambao wanaenda kumpinga ndio wa abduct waue. Mimi nataka kuambia hivi William Samoei Ruto, wewe hauwezi maliza term mbili.
Mr. Speaker, order member. Mada yenye unaongelea ni ya Ruto ama unaongelea?
Mada ya kwanza ambayo ilikuwa inasema hivi. Hiyo siko kwa mada bwana. Siko kwa mada.
Iko kwa mada.
Siko kwa mada bwana.
Ende iko kwa maana ni endelea, endelea bwana.
Mada hiyo ni mada. Nisema wanasema tu one term. Wanataka nini kwa wananchi? Si hiyo ni mada.
Iko.
Mimi nataka kuambia hivi wananchi wa bunge la Jacaranda, ni muda wa kuobserve ni nani kiongozi ambaye mnaenda kumpatia uongozi kwa muhula ambao unakuja. Na mimi nataka kuambia hivi nikimalizia, kwa mtu yeyote ambaye anaenda kupiga kura, kwa mtu yeyote ambaye hataenda kupiga kura, lakini mimi niko sure kwa wananchi wote ambao wako hapa, kwa wananchi wote ambao wako hapa bunge la Jacaranda, mimi niko sure wanaenda kupiga kura na wote watapeleka nyumbani William Samoei Ruto. Niko sure. Asante sana Mr. Speaker.
Mimi niko hapa nikisimama nikisema hivi, wale wengi wetu ambao tuko hapa, sisi tunasema Ruto anaenda two term.
Na mimi ninasema wale ambao wanasema ya kwamba Ruto wanaenda wao one term, wao walienda half term. Na nyinyi mnajua hao ni yule ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Na mimi nikisema half term ninasema, nikisema Rigathi Gachagua mnasema half term. Rigathi Gachagua! Rigathi Gachagua! Wamunyoro! Karabati mbaya! Asante sana Mr. Speaker. Hey.
Analia sana Mr. Speaker. Unasikia Mr. Speaker? Nikiona mavijana wanasema 10 bila break na kuangalia nalia sana Mr. Speaker. Unasikia? Kwa nini nasema hivi Mr. Speaker? Kwa nini nasema hivi Mr. Speaker? Mr. Speaker, mtu kama Babu Owino akisema 10 break nitafurahia Mr. Speaker. Unasikia? Mtu kama wewe umekaa hapa saa hii, hata rent ya mwenyewe hujalipa unasema 10 bila break hapa Mr. Speaker. Unasikia? Lazima tuangalie mbele. Mimi nitawaambia, mupende msipende nitawaambia. Yes, mimi nitawaambia bwana. Lazima mubadilike. Lazima muangalie mbele. Unasikia? Unasema 10 bila break, bibi yako kwa maternity ameshindwa kutoka kwa hospitali. Unasikia? Unasikia? Lazima mubadilike. Na lazima muangalie mbele. Bwana, mimi najua chenye naongelea. Mimi najua mada bwana. Mr. Speaker, mada ililetwa hapa vizuri Mr. Speaker. Mada ililetwa hapa inasema ya kwamba kwa nini tunasema one term na wakati hao watu wanatupea 2000 tuna accept Mr. Speaker. Na hiyo ndio kitu naongelea hapa. Unasema 10 bila break kwa sababu umepewa 3000, kesho hujui utakula nini. Lazima tuangalie mbele. Lazima tuangalie mbele mavijana. Lazima mubadilike. Unasikia? Sema 10 bila break kama umeishi kule Karen. Sema 10 bila break kama umeishi Kileleshwa, sio hapa Soweto. Sometimes mnafaa kufikiria wale watu wa nyumbani wako depressed, watu wenye wako ushago wako depressed. Lakini kama mama yako ana swipe simu, anaona mtoto wake ni mrefu kama twiga, lakini afikiri, anasema eti 10 bila break, na yeye anaumia kule nyumbani. Mimi ni mrefu lakini nafikiria, akili yangu pia ni refu. Nataka kuambia William Samoei Ruto ya kwamba mavijana wamechoka, mayouth wamechoka. Nataka kuambia maGen Zs 2027 tuchukue kura, tutoe hao watu wote. Wametukula, wametunyonya ya kutosha. Therefore 2027 wanaenda nyumbani. Hakuna kubargain, hakuna kuongelea Mr. Speaker. Angalia watu wa Kondele jana Mr. Speaker. Nashangaa watu wa Kondele wanafurahia sana. Baba akisema eti niko na 5 acres mtajengewa affordable house. Affordable house unajengea maskini utamsaidia nini? Alale njaa hapo ndani. Alale njaa hapo ndani. Hizi affordable house hata wewe huwezi ishi ndani. Oriandi atakuja na nunua juu yako na pesa, wewe maskini unatolewa. Unaweza ishi kwa nyumba ya Ruto kama ulipi rent? Unaweza. So Mr. Speaker, ama vijana lazima wa grow up. Lazima mkuwe mature. Sitaki kuona unasema 10 bila break na unalala njaa hapa. Nyinyi mnafaa kuchapwa viboko nyinyi wote nyinyi. Viboko, viboko, viboko. Akili ipanuke. Mr. Speaker, Ruto anaenda one term. Ruto anaenda one term. The one term. Hakuna kitu umesaidia nao mayouth. Wewe siku yenye tutaweka hapa block. Tutaweka hapa block Mr. Speaker. Mtu amesema two terms anafaa kushikwa apelekwe indani. Ruto anaumiza watu. Then wewe unakuja unasema one term, two terms. Two terms ya nini? Mama yako anaumia huko nyumbani. Fertilizer fake inapeana. Ruto anasema ng'ombe isinyambe. Then nyinyi mnasema hapa two terms. Tunaambia William Ruto na Raila Amolo Odinga 2027 wanaenda nyumbani. Mupende msipende. Asante sana.